Moja ya kitu ambacho kinatuharibia njia yetu duniani ni dhambi. Na tunaposoma kile kitabu cha Warumi mlango wa 6 mstari wa 23, Warumi mlango wa 6 mstari wa 23, Biblia inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Maana yake dhambi ina mshahara na mshahara wake ni mauti. Dhambi ina mshahara na mshahara wake ni mauti. Kwa hiyo dhambi sio tu kwamba inatunyima tusimuone Mungu katika maisha yetu, lakini sio tu kwamba inatunyima tusiione mbingu, lakini pia sio tu kwamba dhambi inatufarakanisha na Mungu wetu, lakini dhambi inatuharibia njia yetu duniani. Na zipo dhambi nyingi sana ambazo mtu anaweza akafanya na ikamharibia njia yake duniani. Kuna dhambi wizi, kuna uongo, kuna fitna, kuna hasira. Biblia inataja juu ya wivu, inataja kuabudu sanamu, lakini Biblia pia inataja juu ya uzinzi, juu ya uasherati. Ziko dhambi nyingi sana ambazo mtu anaweza kufanya na ikamharibia njia yake duniani. Ukiangalia rafiki yetu Gehazi, kilichompata wakati Gehazi akiwa ni mtumishi wa Elisha, baada ya Elisha kukataa ile sadaka ya mfalme wa Shamu, Biblia inasema Gehazi alienda akachukua zile sadaka na akaenda kuficha zile fedha pamoja na dhahabu na akachukua na mashamba. Biblia inasema Elisha akamwambia, huu ndio wakati wa kumiliki mashamba, fedha, dhahabu. Je, huu ndio wakati? Na wakati Gehazi anaulizwa lile swali alikataa, akasema sikwenda mahali. Lakini Elisha akamwambia, roho yangu haikwenda pamoja nawe. Angalia alikoishia. Elisha akamwambia, basi ukoma wa Naaman utakuwa juu yako na watu wa nyumba yako. Badala ya Elisha kutoka na badala ya Gehazi kutoka kwa Elisha akiwa na upako, alitoka kwa Elisha akiwa na ukoma, yeye na nyumba yake. Roho ya Gehazi, roho ya upigaji. Mwambie jirani yako, roho ya upigaji. Yaani Gehazi alikuwa mpigaji wa hatari, na alikuwa anawaza kupiga kwa sababu alifikiria huyu mfalme, huyu Elisha, huyu bwana wangu anaachaje hela? Yaani anaachaje hela zinapita hivi hivi? Niliwahi kufikiri kwa bahati mbaya, lakini nikafikiri akasema Gehazi hakuwa na elementi za uchaga uchaga. Anawaza hela kwa sababu alikuwa anaangalia hela kwamba hii hela anaiachaje, lakini kilimgharimu sana, kilimgharimu sana. Na Elisha alikufa na upako wake. Akaja yule askari akaanguka kwenye lile kaburi la Elisha, akafufuka yule askari. Lakini ni kwa sababu mwenye kupokea upako aliishia na ukoma badala ya kupokea upako. Kitu gani kilimharibia njia yake? Dhambi. Dhambi ilimgharimu. Na kuna watu wengi wanafanya kazi kwa watu, lakini ni wapigaji, roho ya Gehazi. Unaweza ukajikuta huyo bosi wako anawaza kukufungulia na wewe biashara yako, siku atagundua ni mpigaji, utabaki na ukoma. Hebu tuende taratibu kwanza. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo dhambi inakuharibia njia yako duniani. Na leo Mungu ameniwekea ndani yangu kuzungumza zaidi juu ya dhambi ya uzinzi na uasherati. Kwenye mabano kama unaandika roho ya Yezebeli. Dhambi ya uzinzi na uasherati, kwenye mabano andika tu roho ya Yezebeli. Kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 20 mstari wa 14, Kutoka 20:14, Biblia inasema usizini. Na imeandikwa hivyo hivyo, ni mstari mmojawapo mfupi kwenye Biblia, usizini. Na ndani ya lile neno usizini limebeba kitu kikubwa sana ndani yake ambacho kama tukiweza kukielewa sawa sawa na tukaomba, kuna maeneo mengi tutamuona Mungu katika maisha yetu.
Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa kwa nini Mungu ametupa kutafakari hii dhambi? Kwa sababu ziko nyingi. Tunaweza tukatafakari uongo, tunaweza tukatafakari wizi na vitu vingine, lakini Mungu ameweka ndani yetu kukusisitizia juu ya madhara ya roho ya Yezebeli, dhambi ya uzinzi na uasherati. Na unahitaji kutusikiliza vizuri hapa. Na ni kwa nini hii dhambi inachukuliwa kwa uzito sana tofauti na dhambi nyingine zinazotajwa. Na nataka nitaje sababu kama nne hivi ambazo Roho Mtakatifu amenipa kukuambia. Sababu ya kwanza, kwa nini hii dhambi ni dhambi mbaya kuliko nyingine? Moja, ndiyo dhambi imsongayo mtu kwa wepesi. Ndiyo dhambi imsongayo mtu kwa wepesi. Ukienda kusoma kile kitabu cha Warumi mlango wa 7 ule mstari wa 19 mpaka mstari wa 20, utaona Biblia na Paulo anazungumza pale akiwa anasema, lile nilipendalo silifanyi, ila lile nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Na mstari unaofuata wa 20 anasemaje pale? Anasema basi, tusome wote kwa pamoja, 1 2 3. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Hebu turudie kipengele cha mwisho. Bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Wapendwa, usisahau anayezungumza ni Paulo. Paulo aliyeandika nyaraka nyingi sana kwenye Biblia kuliko mitume wengine. Paulo ambaye alikuwa anasema mimi nanena kwa lugha kuliko nyinyi wote. Paulo ndiye alikuwa anasema. Lakini anasema lile nilipendalo silitendi, lakini lile nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Maana yake lile lisilompendeza Mungu ndilo ninalofanya. Lile ambalo halimpendezi Mungu, lile ambalo halimpendezi Mungu ndilo ninalofanya. Lile ambalo linampendeza Mungu sifanyi. Lakini wapendwa, sio mimi, ni kuna dhambi ikaayo ndani yangu. Hivi wewe Paulo, na upako wote ulionao, kuna dhambi iko ndani yako na haijaisha? Wapendwa, Bwana asifiwe. Paulo anajaribu kutuambia juu ya kuna dhambi imsongayo mtu kwa wepesi. Kuna mtu unaweza ukamtafuta kote usimpate, lakini ukampata kwenye uzinzi na uasherati. Kuna mtu unaweza ukamtafuta kote usimpate, ukampata kwenye ulevi tu utampata. Tena mchana kweupe. Angalia jirani yako uso. Mwambie mchana kweupe. Hebu tupungiane kwanza. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio dhambi imsongayo mtu kwa wepesi. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, ndiyo dhambi aifanyayo mtu juu ya mwili wake. Ndiyo dhambi aifanyayo mtu juu ya mwili wake. Hebu tuweke ile Wakorinto wa kwanza 6:18. Ndiyo dhambi aifanyayo mtu juu ya mwili wake. Na ndio maana ni dhambi hatari kuliko zingine. Hebu tusome pale 1 2 3. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi atendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye atendaye zinaa hutenda dhambi juu. Jambo la tatu, sababu ya tatu, ndiyo dhambi inayomuunganisha mtu na mtu wakawa kitu kimoja. Ndiyo dhambi inayomuunganisha mtu na mtu wakawa kitu kimoja. Wakorinto wa kwanza 6:16. Wakorinto wa kwanza 6:16. Ndiyo dhambi ambayo inamuunganisha mtu na mtu wakawa kitu kimoja. 1 2 3 tusome. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba, maana asema wale wawili. Jamani, kwani ni sisi tunasema? Ni Biblia inasema yule aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Hata kama hawajaoana, ile tu kwamba wamezini tayari ni mwili mmoja. Fikiria wako wangapi? Fikiria ni mwili mmoja na wangapi?
Na tutaendelea, utaelewa hapa, kwa sababu mkishakuwa mwili mmoja kuna kitu lazima mtashare katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu lazima mtaanza kushare katika hali ya kiroho. Ni mwili mmoja naye huyo kahaba. Narudia, huyo kahaba. Jambo la nne, ndiyo dhambi ambayo watu hubadilishana vitu vya kimiungu katika ulimwengu wa roho. Ndiyo dhambi ambayo watu hubadilishana vitu vya kimiungu katika ulimwengu wa roho. Najaribu kwenda haraka ili tufike pale tunapotaka kwenda. Bwana asifiwe. Tuwekee kitabu cha Hesabu mlango wa 25 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ndiyo dhambi ambayo watu hubadilishana vitu vya kimiungu. Watu hubadilishana vitu vya kimiungu katika ulimwengu wa roho. Hebu tusome tena kwa pamoja. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Mstari wa pili, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizomchinjia miungu yao, watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Mstari wa tatu, ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori. Hebu sema kujiungamanisha. Sema tena kujiungamanisha. Na hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Nachotaka tuone, angalia mstari wa kwanza alafu angalia mstari wa tatu. Mstari wa kwanza anasema Israeli akakaa Shitimu, akaanza kuzini na wanawake wa Moab. Sasa alipoanza kuzini tu na wanawake wa Moab, akajiungamanisha na Baali Peori. Baali Peori ni mungu aliyekuwa anaabudiwa na watu wa Shitimu, watu waliokuwa wanakaa pale, waliokuwa wanamwabudu, alikuwa anaitwa Baali Peori. Sasa wakajiungamanisha naye kwa njia gani? Walipokaa pale walianza kuzini na wanawake wa Moabu. Kwa hiyo kukawepo mabadilishano ya hali ya kiroho ya vitu vya kimiungu kati ya wale watu. Kwa hiyo unaweza ukakutana kwenye uzinzi na mtu ambaye ana mungu wake huko, ambaye anamwabudu. Pale mnapozini mnabadilishana miungu katika ulimwengu wa roho. Kuja nisikie. Nilikutana na mtu mmoja wakati tunakemea, likalipuka pepo. Najua watumishi tumeshakutana nayo sana haya. Likalipuka pepo. Lile pepo likasema, sisi kazi yetu ni moja tu, kudili na watu ambao wana nyota. Sisi kazi yetu ni kudili na watu wenye nyota. Nikishalala naye tu nimeshaharibu kila kitu cha maisha yake. Kwa nini anaharibu? Kwa sababu ndiyo dhambi, watu wanabadilishana vitu kimiungu. Sasa unaweza ukaona ile dhambi ukatubu tu kawaida, ukafikiri ni kitu cha masiara. Kuna kitu kimeshaondoka kwenye maisha yako. Ngoja kwanza, twende taratibu. Kanisa, Bwana asifiwe. Wapendwa, haleluya. Lakini sababu ya tano kwa nini hii dhambi ni mbaya kuliko nyingine zote, ndiyo dhambi ambayo ni njia ya kuambukiza. Ndiyo dhambi ambayo ni njia ya kuambukiza uharibifu na laana. Ni njia ambayo ya kuambukiza uharibifu na laana kutoka kizazi cha mtu mmoja kwenda kizazi cha mtu mwingine. Na hii ni hatari kuliko zote. Ndiyo dhambi ambayo ni njia ya kuambukiza laana, kuambukiza uharibifu, kuambukiza visirani kutoka kizazi cha mtu mmoja kwenda kizazi cha mtu mwingine. Na ndio maana tunazungumza juu ya utasa wa Sara kwenye nyumba ya Abimeleki. Biblia tunayosoma, tuliposoma ile Mwanzo 20, kama unataka kufuatilia vizuri, soma ule mlango wote, utaelewa tunachozungumza hapa. Biblia inasema Ibrahimu alienda Gerari, Akakaa Gerari. Na alipoenda Gerari akamnena Sara kwamba huyu sio mke wangu, huyu ni ndugu yangu. Na alipomnena Abimeleki, kwa sababu ya lirola Yezebeli, lirola uzinzi na uasherati lililomkaa juu yake, akamchukua Sara awe mkewe. Na Biblia inasema akamtoa. Ashukuriwe Mungu ambaye alimtokea Abimeleki kwenye ndoto, akamzuia, akamwambia umeshakuwa mfu. Yani mpaka sasa hivi wewe umekufa hapo ulipo. Yani mpaka sasa hivi hapo ulipo wewe umekufa. Jaribu kufikiri, Abimeleki hajafanya chochote na Sara, lakini Mungu ameshamwambia wewe tayari ni mfu. Woi. Unajua hii dhambi ni hata wewe ni mfu mpaka sasa hivi. Yani maana yake tunaenda kukuzika ni vile tu uko hapo. Akamwambia kwa sababu umechukua ni mke wa mtu, na ukitaka kupona nenda kamwambia huyu mtu wa Mungu akuombee kwa Mungu, vinginevyo wafa. Sasa unisikilize. Biblia inasema Mungu kwenye ule mstari wa 17 na 18, Ibrahimu akamwombea Abimeleki na nyumba yake. Kwa nini aliwaombea? Ili wazae. Hebu ona pale, hebu tusome pale, labda tuende pamoja. Hebu soma pale 1 2 3. Ibrahimu akamuomba Mungu, Mungu akamponya nani? Na nani? Na wajakazi wake, nao wakazaa wana. Angalia mstari wa 18. Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumba wasizae. Kwa nini? Sara alikuwa tasa, na Abimeleki akamchukua Sara aliyetasa. Mungu alimzuia asifanye chochote, lakini kitendo cha kudhamiria moyoni mwake, utasa wa Sara ulihama kwa Sara ukaenda kwenye nyumba yote ya Abimeleki. Ghafla mke hazai, vijakazi hawazai. Hawana taarifa kama mzee wao amechukua mke wa mtu. Wow. Hawana taarifa. Wao na unajua wachungaji, unajua nani wa theolojia mtusaidie hapa. Hivi mpaka waje kujua kuna utasa ni mwaka mmoja? Sio mwaka mmoja. Yaani mpaka waje kujua hii nyumba ina utasa iliwachukua miaka. Wanakuja kugundua sio tu mke wa Ibrahim, sio mtu mkewe Abimeleki, wanagundua mpaka vijakazi hawazai. Kosa la Abimeleki moja, kuchukua mke wa mtu, limevuruga maisha yake. Utasa wa Sara umehamia kwenye familia. Unaweza kwenda kuzoa visirani ukaleta nyumbani kwako. Unaweza ukaenda kuzoa uharibifu, laana ukaleta nyumbani. Ukaleta utasa kwenye familia yako. Ukaleta shida kwenye familia yako. Roho ya Yezebeli haina huruma. Haijawahi kuogopa upako. Naweza nikanena kwa lugha hapa kuliko Petro, lakini ni mzinzi balaa. Oi. Ninaweza nikaimba hapa kuliko malaika, lakini ni mzinzi hatari, haiogopi. Roho ya Yezebeli haina huruma, haiogopi, haihurumiagi watoto, haihurumiagi familia, haihurumiagi ndoto alizonazo mtu. Ikija inatafuta kuua na kuharibu. Unisikilize leo, najua tutatulia hapa, tutakiane amani. Wapendwa, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako haina huruma. Mwambie haina huruma. Roho ya Yezebeli haiogopi upako. Roho ya Yezebeli ikiingia inaleta ukaufu, inaleta ujangwa kwenye huduma, kwenye uchumi. Unaweza ukaimba, ukaomba, nikakaa hapa nikahubiri, lakini kama roho la Yezebeli limenivuruga, nakwambia ni mkavu kuliko debe tupu. Mtazame jirani yako, mpungie, mwambie.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Leo hatujaja vizuri na wachungaji hapa. Leo tumekuja vibaya vibaya. Kanisa, Bwana asifiwe. Wapendwa, haleluya. Yaani naweza nikawa na kipawa, ninaweza nikawa na karama kubwa ndani yangu, lakini roho ya Yezebeli ikiingia nitasema haleluya, hamuoni kitu. Sasa mbona kama debe? Ninaweza nikaimba nikatoa sauti ya kueleweka, nikishika chombo hivi, nikipiga hivi, yaani unaweza ukasema oh haleluya haleluya, rika riri. Lakini kwa kweli yani mimi ni mkavu. Kwani watumishi, mchungaji Aila uko wapi? Kwani watumishi hatuonagi? Mtu anamaliza kupiga vyombo anatoka nje. Tunamshukuru Mungu angalau watu wa hapa mnabaki ndani. Mungu awabariki, praise. Kwani hamjawahi kuona watu wanakimbia neno? Yaani anakuja anapiga chombo kwenye drum, yuko hapo hivi, anapiga drum, akimaliza wanaenda wapi? Hamna. Roho ya Yezebeli lazima ikaushe. Lazima tuikaushe. Utaona tu jinsi inavyokausha. Roho ya Yezebeli inakausha uchumi wa watu. Ikiingia, usifikiri uchumi wako utabaki hivyo hivyo, lazima ivuruge. Mwingine anaangalia anasema hii inakaaje? Ngoja nitakupa mifano utaona. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Roho ya Yezebeli inaharibu ndoa za watu. Roho ya Yezebeli ikiingia lazima ivuruge ndoa na familia. Sasa twende taratibu. Suleiman ilimgharimu. Alioa wake 700 na masuria 300. Yaani alikuwa na michepuko 300. Wewe unayo miwili na kunyima mbingu. Mwenzako ilikuwa 300 na yuko mbinguni. Airisha. Kanisa, haleluya. Yaani kuna mtu anao wawili lakini mwenzetu 300. Michepuko. Acha na uko. Acha hizo habari, inakuharibia njia yako duniani. Sikiliza. Ile roho ya Yezebeli ikamgharimu maisha yake. Ufalme wake ukakatwa, akapewa kijakazi wake. Kwani haujawahi kuona bosi ambaye anasimamia ofisi hana hela kama mfanyakazi wake? Wewe unafikiri ni kitu gani? Hujanisikia. Nilifika mahali fulani nikakuta ndugu akaniambia, mimi ni mkurugenzi wa hii kampuni, lakini mafuta ya kuja hapa leo nimekopa kwa mlinzi wangu. Nikamuuliza swali, nikamwambia una watoto wangapi? Akaniambia mimi mtumishi, wanaojulikana ni watano. Nikamwambia oh haleluya, rika rika. Na wasiojulikana akamwambia wako 6. Na wamama tofauti yeye kabisa. Nikamwambia na ambao sasa una watoto nao. Nazungumza hivyo kwa sababu aliniruhusu kushuhudia. Akaniambia hii roho imenivuruga, shuhudia watu waambie. Akaniambia na ambao sina watoto nao wako kama 7 hivi. Nikamwambia kwa hiyo ulifikiri uchumi wako utabaki salama? Haiwezekani. Na unataka tukuombea hapa. Mungu wetu sio tapeli. Acha dhambi. Usimtapeli Mungu hapa. Unataka tukuombee kwa damu ya Yesu, pokea neema ya Bwana. No, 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 no. Acha dhambi. Fanya upande wako wa kuacha iwe uzinzi na uasherati, ili wachungaji hapa, mchungaji Aila na mchungaji Fupe, wanapokubandikia mikono ukabarikiwe kweli. Nikamwambia we baba, hamna, acha hizi habari. Akaniambia sasa naanzia wapi? Nikamwambia achana nao, baki njia kuu, baki na mke wako, si unaye? Akaniambia mtumishi, sasa naanzia wapi? Ndio lazima tuingie darasani na kujifunza na kuomba, kwa sababu ile ni roho kamili, sio yeye anapenda, ni roho kamili imekamata maisha yake, roho ya uzinzi na uasherati. Lakini Samsoni ilimgharimu. Samsoni roho hii ya Yezebeli ilimgharimu. Ruben roho ya Yezebeli ilimgharimu, akanyang'anywa haki ya mzaliwa wa kwanza, akapewa wana wa Yusufu. Kwa nini? Kwa sababu alikipanda kitanda cha baba yake. Unisikilize mtu wa Mungu, Ngoja nikupe mfano mmoja. Mungu atusaidie kuelewa hapa. Nilikutana na ndugu mmoja, wote hao ninaoshuhudia wameniruhusu, wengine wanaweza wakawa wanasikiliza na wanajua wameniruhusu. Bwana asifiwe. Nilikutana na baba mmoja akawa ananielezea baada ya kujifunza juu ya roho ya Yezebeli inavyomaliza maisha na uchumi wa watu. Akaniambia, usinione nilivyo hapa, mimi nilikuwa tajiri sana. Akaniambia nilikuwa tajiri, nina hela. Tukiwa na mke wangu tukafanikiwa kupata watoto watatu. Na miaka fulani ilipofikia, akaja mdogo wake mke wangu nyumbani, akaja kusoma chuo, nisitaje hicho chuo. Akasoma kwenye hicho chuo. Sasa akawa anashukia kwa dada yake au kwa shemeji yake. Na yule mama ndiye ambaye anafuata vitu mbalimbali, mara China, mara wapi, mara Uingereza, kila mahali anaenda. Lakini mume wake anasimamia tu hapa na kusimamia sokoni kila kitu. Sasa yule mama anasafiri miezi miwili, miezi mitatu, na mdogo wake yuko nyumbani. Umewaelewa? Na mdogo wake yuko nyumbani na yuko likizo, mchungaji. Yuko likizo, asikiaye na afahamu. Yuko likizo. Sasa yule baba lirola Yezebeli likamtafuta, akaanza kumfuatilia shemeji yake. Akamfuatilia shemeji yake. Shemeji yake akawa anakataa. Mwaka wa kwanza akakataa. Mwaka wa pili katikati akasema liwalo na liwe mwana kulifind. Akaamua kumkubalia. Sasa dada mtu akiangalia walivyo anaona kama kuna kitu kinaendelea, lakini hujawahi kuwakamata. Na nataka niwaambie, roho ya Yezebeli inampaga mtu akili, umkamati. Angalia jirani yako usoni, alafu uangalie huku kwa wachungaji, usimwangalie muda mrefu. Kanisa, Bwana asifiwe. Inampaga mtu akili. Yaani unashangaa mnaweza mkagonganishwa sita, lakini hamjawahi kugongana hata siku hii. Kama kakaangu mmoja amewahi kuhudumia, akamhudumia dada mmoja, kumbe wanahudumia watu sita, alafu kati ya hao watatu ni marafiki wa karibu na hawajuani. Nikasema shikamo, shikamo. Yule baba baada ya kuingia kwenye mahusiano na shemeji yake, wakaanza kuishi maisha yale, wakaanza kufanya walioyafanya, uzinzi, uasherati. Baada ya mwaka yule ndugu akamaliza chuo, baadaye akamwambia nataka nikuoe wewe. Roho ya Yezebeli hainaga huruma, haionei huruma ndoto ulizonazo, haionei huruma familia yako, itaua tu. Kama nataka nikuoe, akamwambia sawa, namfukuza dada yako, sawa kabisa. Angalia jirani yako, hii roho ya Yezebeli hainaga masiara. Namfukuza dada yako, sawa kabisa, fukuza, chana nayo huyo. Siku hiyo dada amerudi, amesikia baba amemwambia, yani hapo hapo mlangoni, rudia hapo hapo. Kama umesema rudia hapo hapo, ondoka. Unisikilize. Yule mama ana mikono safi, anampenda Mungu, ni mwaminifu kwa Mungu. Akamwambia niondoke, ndio. Nisiingie kuchukua chochote, ingia. Akamwambia sitaki hata pini yako, naondoka. Yule mama akaondoka. Alipoondoka akaenda kupanga sehemu ya ajabu sana, akaanza kuishi pale. Watoto waliporudi, anashangaa watoto wanatembelewa na baba tu. Baba anasema mama yuko busy, kasafiri. Lakini wanarudi wanakuta mama hayupo. Wakamwambia mama, wakamtafuta mama yao, walilala naye pale pale alipo mama yao. Sema hatuwezi kulala nyumba ya kihuni. Wakaendelea kuishi pale. Unisikilize mtu wa Mungu uliyeko hapa, roho ya Yezebeli, yule baba ni kama akili yake imeshavurugwa kama Samsoni, Alivyovurugwa akaanza tu kuandika vitu, hiki nakupa, hiki nakupa, kwa hiari yake, wala hajanyweshwa pombe, kwa hiari yake mwenyewe. Kwani Samsoni alikubalije? Alilazwa magotini. Unajua mchungaji, na wazaga kwenye ile Biblia kuna peji haipo. Yaani Samsoni alilazwa tu kwenye mapaja hivi, akanyolewa nywele zote. Kwa theolojia mtatuambia. Kuna peji hamna. Wapenda Bwana asifiwe. Kuna peji haipo hapa mchungaji Aila, mtuambie vizuri hapa. Kitu gani nataka niwaambie? Yule baba aliandikisha vitu vingi kwa yule shemeji yake bila kujua, lakini pia aliandikisha akiulizwa mara tatu anaambia vipi uko sawa? Sema ndio. Nimesema nampa mimi mwenyewe. Una akili timamu, akicheki akili zipo, lakini zimeenda wapi? Azinie na mwanamke. Kwa hiyo zishachukuliwa ndugu yangu. Sasa yule ndugu, kilichotokea baada ya muda fulani ameshamfukuza mke wake. Baada ya muda fulani shemeji akamgeuka, akamwambia ondoka kwangu. Amesema ondoka kwangu. Na ondokaje? Ondoka, hapa ni kwangu. Kivipi? Si ulinisainisha mwenyewe lini? Jamani, si ulinisaini lini? Ondoka kwangu. Yule mama alipoenda akaanza kutembeza tembeza viatu na vitu gani. Unisikilize. Baada ya muda alikutana na wale watu ambao alikuwa anaenda kununua vitu kwao huko nje, wamekuja kwa ajili ya kuangalia soko na vitu gani. Wakakutana nayo, akamwambia ni wewe unatembeza viatu? Akamwambia ndio. Akasema hapana, this is not you, twende ofisini. Wakampa mtaji, wakamwanzishia na biashara, akaanza kupiga kazi. Katika vitu ambavyo usifanye utani navyo, usimchezee mtu mwenye mikono safi, kwa sababu Mungu aliye hai hatamwacha, atampigania hata wakati umemsukumia mbali. Badala ya yeye kufa, atauona mkono wa Bwana katika maisha yake. Kanisa, haleluya! Huyu mama akaanza kufanya biashara kwa mikono yake. Alipiga kazi ndani ya mwaka mmoja, akajenga kwake, akanunua na magari yake mawili. Magari, mwambie jirani yako magari. Alinunua magari. Yule baba sasa ameshafukuzwa, anagonga pale kwa yule mama. Mama anamwambia kama umekuja kuwasalimia watoto hamna neno, lakini kwangu oi. Kitu gani nataka uone? Alitoka kule juu mpaka zero, roho ya uzinzi na uasherati. Na unafikiri itakuachia kitu? Haitaacha. Utakuwa na biashara zitakufa, utakuwa na kazi utafukuzwa, utakuwa na hiki kitaondoka, utakuwa na hiki kitaharibika, utakuwa na ndoa nzuri itaharibika. Ni lazima tujue kwenye madhabahu hii tunahitaji kutubu hapa, tunahitaji kuliitia jina la Bwana hapa, kwa sababu hatujui waliopita kama waliharibu kama Suleiman, hatujui waliopita kama waliharibu kama Samsoni. Yumkini hata sisi tukijikagua ni neema ya Mungu imetushikilia hivi. Wangapi tumeelewa kitu asubuhi ya leo? Kila mtu na ajihoji mwenyewe. Hakuna mtu anayeweza kujua moyo wako. Ashukuriwe Mungu ambaye hakuweka mioyo ya kioo. Useme ukimtazama mtu hivi unaona mpaka ndani. Ingekuwa ni hatari hapa. Lakini Mungu ndiye anayejua, na wewe unajua maisha yako. Unajua mambo uyafanyayo kwa siri sana. Hakuna mtu anayejua. Sikia, jambo linalotendeka kwa siri kuna siku litaonekana peupe, na likionekana peupe linakuja na aibu. Tuishie hapo leo. Tuishie hapo. Kanisa, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wangapi tumeelewa? Kwa hiyo roho ya uzinzi na uasherati inaweza kukuvuruga jumla maisha yako.
Na ni muhimu sana tukajua jinsi ya kuomba. Kesho tutajifunza sasa tunaombaje, kwa sababu tayari ishaingia, unatokaje? Kuna watu ambao sio kwamba tunapenda hiyo dhambi ya uzinzi, lakini haiondoki. Unatubu leo, kesho umo. Unatubu leo, kesho umo tena. Unasema mtumishi, yani natamani kweli kutulia, situlii. Lazima upate msaada wa kiroho. Na huo msaada tunaupata kwa neno la Bwana. Lazima upate mafundisho na maombi ya kutindua, ya kueleweka. Na tumetumwa kwa neno la Bwana asubuhi ya leo. Kama Bwana alitupigania, hata sisi tunaohubiri hapa, kama sio Bwana kutokea for rescue, tusingekuwa tunahubiri hapa. Ni Bwana alitokea. Natangaza kwenye hii madhabahu, kama Bwana alitokea kutusaidia tulioko hapa madhabahuni, hata wewe atakusaidia, hata uzao wako, hata watoto wako atawasaidia. Washindi sema amen. Sijasema juu ya vijana mchungaji, sikuwaongelea vijana, nilisahauje? Vijana tulioko hapa tupungiane. Unataka kufika mbali, achana na uzinzi na uasherati. Kuna vijana mko hapa mmechumbia wadada 6. Unaniangalia, unaona unavyoniona eh? Si unaona unavyoniangalia? Wako 6. I love you, I love you 1, I love you 2, I love you 3. Nitakuoa, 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 nitakuoa. Alafu umewaacha koma. Na una habari nao, na unaendelea kuwapotezea muda. Yaani kama umpendi dada wa watu, mwambie tu sikutaki, basi aendelee na mambo mengine. Unamshikilia mwaka, miaka 2, miaka 3, uchumba wa miaka 8, unagundua nini? Sinjasropas. Miaka 8 unatafuta nini miaka 8? Oi. Kanisa la Mungu, haleluya. Unajua tunachunguzana miaka 8. Mchungaji wa ndoa yuko hapa, amewahi kutuambia you'll never get a perfect person. Hutakaa upate aliyekamilika. Miaka 8. Oi, 8. Kwa Kiingereza cha Kichaga, nyanya. Tupone kwa jina la Yesu. Vijana wenzangu tulioko hapa, tuache uzinzi. Wakati mwingine tunakuwa madhabahuni lakini ni wazinzi. Wakati mwingine tunakuwa kanisani lakini ni wazinzi. Wazazi wetu wakituona, yani mbele yao ni zaidi ya malaika Gabrieli. Mwanangu kwa kweli ameokoka. Nyumba nzima tumeokoka. Usiseme swala la kuokoka sio la wote. Sema nimeokoka. Ujue habari ya mtoto wako, utujue vizuri wewe. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe wajue hawa vijana vizuri. Kesho tutaeleza kidogo wangapi tutakuja tena kesho. Tusimame, tusimame. Kanisa, Bwana asifiwe. Nani anayesema kesho nitakuja? Nitakuja. Mwambie jirani yako basi wewe umeokoka tayari, mpaka umuite na mwingine. Haleluya. Vijana wenzangu, haleluya. Wangapi wanasikia kupona ndani yao? Wangapi wanasikia kupona ndani yao? Unajua inawezekana ufanikiwi kiuchumi sio kwa sababu uombi, uasherati tu. Kesho tutaelezea vizuri mchungaji. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa damu yako inayonena mema kwa ajili ya maisha yangu. Unanijua vyema na unaniwazia mema. Umesema nami leo, ni kitu kigumu sana, na yumkini Bwana sikuwa nimejua kinachotesa maisha yetu. Inawezekana nimefanya mimi au roho ya Yezebeli ilianguka juu ya walionitangulia wakaniharibia njia yangu duniani. Yesu ni rehemu kwenye madhabahu hii, usinipite Bwana, usinipite Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu unirehemu e Bwana, unitakase Yesu, kwa damu ya Yesu unisaidie niweze kuvuka hapa kwa neema yako. Ninaomba neema yako Hebu omba neema ya Bwana ya kukusaidia. Usisikilize kawaida. Hii ni sauti ya Bwana imekuja kwako ya kukutaka ugeuke, ya kukutaka tugeuke ili tuenende katika njia ya Bwana na aweze kutubariki kwa viwango. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni wewe ambaye tunakuangalia, ni wewe ambaye tunakutazama. Umetuambia jambo gumu ambalo wengi wetu, Bwana, tunakamatika hapo. Wengi wetu hakuna ambaye anaweza kusema hapa sijakamatwa. Asipokamatwa yeye, babu yake alikamatwa. Wapo ambao tumetokea kwenye familia ambazo watu walikuwa na ndoa zaidi ya moja, mbili, walikuwa na wake wawili, watatu, wanne. Tunaponea wapi bila wewe kuingilia kati, Bwana? Ndani yangu kuna huduma kubwa, ndani yangu kuna uimbaji, ndani yangu kuna uchumi mkubwa, ndani yangu kuna heshima kubwa. Ndani yake Bwana amebeba kitu kikubwa, lakini hiyo roho ya Yezebeli imeyakamata maisha yao. Hiyo familia imebeba kitu kikubwa, lakini roho ya Yezebeli imekamata maisha yao. Nani wa kuiponya kama sio peke yako kuingilia kati? Na ndio maana Bwana tunaliitia jina lako katika madhabahu hii. Lebanderebasaka rakopokoromosa. Itia jina la Bwana kwa dakika angalau tatu. Mwambie Yesu nisaidie. Ukijikagua unajua mwenyewe kinachokutesa. Rakopopopopopop lekendalebasaya lebanadabokotarama paremasoba karamando lekaparibasaya manda rikapapapapapapa rokopopopopopopo riandoroposakaramasaka riandaramasaya. Baba, ingilia kati. Baba, tunahitaji neema yako. Oh, tunawezaje kupona? Tunawezaje kupona? Vijana tunawezaje kupona? Watoto katika njia kuu tunawezaje kupona? Maana mauti imepanda mpaka madirishani. Oh, Baba, tunaona vijana tukitembea, lakini hatuko salama, hatuko salama kwa sababu roho ya uasherati, roho ya uzinzi, roho ya Yezebeli imeyavuruga maisha yetu. Yesu, hey, Yesu ribolobosa parabas. Yesu, ingilia kati, ingilia kati mwenyewe, utusaidie, utusaidie. Wengine ni dhambi iliyoko kwenye damu ya familia zao. Baba, ingilia kati. Jesus, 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 ingilia kati e Bwana, ingilia kati Bwana, ingilia kati e Bwana. Huyu mama akijikagua, huyu dada akijikagua, sisi vijana tukijikagua, tunajiona tumenasa kwenye hili, na tunahitaji neema yako e Mfalme. Tunahitaji neema yako. Macho yamejaa tamaa, macho yamejaa, hayaoni shauri lako, yanaona tamaa, na miili inawaka tamaa kiasi ambacho si cha kawaida. Adui anatafuta kuvunja, kuharibu na kukausha huo uchumi. Jesus, my God, my Lord. Inua mikono yako juu, shika sadaka yako, mtu wa Mungu. Sijui kama ndani yako unasikia mzigo wa kuomba. Wale ambao utasikia kubaki utabaki. Najua kuna wengine wanawahi kazini hapa, kwa hiyo hatutaki kuwazuia, lakini ujue ukiwa unawahi kazini tunakuombea.